Na tumeona Bishop ameandika maneno mzuri sana kuhusu hii maneno ya BBI, na akasema ilianza vizuri, our president had good intentions, lakini matapeli wa kisiasa wao waliona kitu ingine, hawakuona kushikanisha Kenya na hawakuona maneno ya kujenga Kenya moja. Wao waliona political expediency. Raila aliona maneno ya kufikia raia kutumia pesa ya serikali. So the whole process of BBI has been hijacked by none other than ODM, Raila Odinga and their sympathizers who left Jubilee na wakajoin ODM. That is why we can see some of them with audacity enough to call a press conference in some hotels in Nairobi, telling Deputy President to resign and threatening to bring an impeachment motion. Mimi nataka kuambia, ya kwanza, impeachment hiyo ni ndoto wako nayo. Ya pili, kama wanataka Ruto wa resign, mimi nikichagua kiti cha urais na Wakenya wote, in the ballot paper had two names, the name of the president and the name of the running mate. Na jina ya running mate iliwekwa hapo juu ilikuwa na maana, alikuwa analeta kura. And the truth of the matter, us as Mount Kenya region, we will not be having the presidency if Ruto never joined hands with Uhuru Kenyatta. So tuache kujipenda. Na hawa watu ya ODM na wao walipigia kura huyo mtu yao, kama wanafikiria Ruto hana maana tena, and they think Ruto's usefulness has been overtaken by events, ni sawa. Mimi ningeuliza kama Ruto anaambiwa resign na kama kuna impeachment, ni sawa, arudishiwe ile kura alileta kwa Jubilee. Akisharudishiwa kura, wanaume warudi kwa ndebe waonane huko. Lazima hii vitisho ikwame, na lazima hao watu wanafanya press conferences kule Nairobi, mrudi mashinani mfanyie raia kazi. Hamkutumwa Nairobi fitina ya deputy president, na hamkutumwa Nairobi fitina ya kushinda mkileta misukasuko katika serikali. Mtakaa hiyo mikahawa Nairobi, mtarudi mashinani mpate raia washampangia impeachment nyinyi wenyewe. Kwa hivyo watu waheshimiane na watu waheshimu rais wetu, serikali yake, na kutii na kuheshimu rais pia ni kuheshimu his choices, including the choice of his deputy president. Na watu waache hii sarakasi, tufanye kazi. Tumesahau agenda 4, tumesahau ile kazi tulichaguliwa kama Jubilee. Sasa sisi Jubilee, we are the biggest champions of ODM's agenda.